Habari za wakati huu mtazamaji wa Medani TV, karibu ni kuhabarishe kuhusiana na hafla ya kuapishwa kwa viongozi ambayo imefanyika leo Dodoma. Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo Julai 16 amewaapisha viongozi aliowateua jana Julai 15, wakiwemo viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Katika uapisho wa kwanza ni Kanali Patrick Norbert Songea ambaye ameapa kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Kabla ya hapo, Kanali Songea alikuwa afisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambapo sasa anachukua nafasi ya Bwana Tumaini Magesa.
Mimi Patrick Norbert Songea naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Patrick Norbert Songea naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Kiteto na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wa pili ni Staff Sergeant Mayeka Simon Mayeka ambaye ameapa kuwa mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Staff Sergeant Mayeka alikuwa anatumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, lakini mbali na kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chunya, Staff Sergeant amepandishwa cheo kuwa mteule daraja la pili, ambapo sasa anachukua nafasi ya Bi Mary Prisca Makundi.
Mimi Mayeka Simon Mayeka naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mayeka Simon Mayeka naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Chunya na popote nitakapopangiwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kuapisha rais na amiri jeshi mkuu, ameendelea kutoa wito kwa viongozi kuwa na roho ya utendaji kazi na sio mambo mengine.
Nami niungane na wenzangu waliotangulia kuwapongeza ninyi wateuliwa wote. Mmefanikiwa kuipata fursa, mkatimize wajibu wenu na mkafanye kazi zenu vizuri. Mkatambue kwamba hii kazi mmeipata kwa sababu Mungu alitaka ninyi mkawe hivyo. Kwa hiyo mkamtangulize Mungu katika shughuli zenu, lakini pia mkawatumikie wananchi, mkawatumikie Watanzania, hasa wananchi maskini katika maeneo yenu. Na mimi nawashukuru, wako wengine mmepata promotion kutoka kwenye maeneo tofauti, lakini haya ni katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba mnakwenda kuwatumikia watu. Na nipende kusisitiza kwamba katika kazi hizi Kuridhika ni kitu kizuri sana. Hata we Kanali Songea, na nafikiri Songea inatokana na Chifu Songea wa Songea, tumekupeleka Kiteto ukashughulikia migogoro ya pale, na migogoro ya pale mingine inaletelezwa na viongozi, migogoro ya wakulima na wafugaji, ukaisimamie, na watakapokuwa wanaona nyota wagomvi kule, nafikiri watakuelewa.
Naye makamu wa rais amewaasa wateule hao wa Rais Magufuli kwenda kuwatumikia wananchi na sio kutumia madaraka kuwatawala wananchi.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote mliokuwepo, habari ya asubuhi. Mheshimiwa Rais, mimi kwangu ni kuwapongeza walioteuliwa. Hongereni sana katika nafasi na ngazi tofauti mlizoteuliwa. La kuwaambia tu ni kwamba utawala wetu Tanzania sasa hivi ni utumishi, ni utawala wa utumishi wa watu na si utawala wa kuhaha na madaraka. Na imempendeza Mheshimiwa Rais kuwamegea kwa wale wakuu wa mikoa na wilaya, kuwamegea sehemu ya himaya yake, mkakae na kuzitawala na kuwatumikia watu, sio kuziongoza, kuwatumikia watu. Kwa hiyo niwaombe, mambo ya kufanya waziri ameshasema anayehusika na sekta nini mkafanye, lakini mimi niombe tu kuwakumbusha kwamba mnakwenda kuwatumikia watu, na mnapokwenda wengine mmetoka kwenye maeneo hayo hayo, kwa hiyo mnajua mazuri yako wapi, mabaya yako wapi, mnajua jinsi ya kurekebisha. Lakini kwa wale wapya, nendeni someni, oneni wapi mnaweza kurekebisha, kwa sababu kurekebisha ndio maendeleo. Mnavyorekebisha ndivyo tunavyokwenda mbele. Kwa hiyo niwatakie kazi njema katika maeneo yenu, mkatumikie watu. Na wale wa taasisi nyingine, basi niwaombee kila laheri, kazi njema. Imempendeza Mheshimiwa Rais wetu kukupeni madaraka hayo akiamini kwamba mtakwenda kutumikia watu. Kwa hiyo hongereni sana, na nadhani mtajifunza kutokana na somo alilolitoa Chalamila hapa kwamba mwanadamu unapoishi lazima utosheke na kile ulicho nacho. So unapokuwa hutosheki, unahaha huku na huku, sijui Mungu naye atakufungulia njia ipi unayoitaka, kama ni kulia, kama ni kushoto, Mungu ana maamuzi yake. Lakini niwaombe, go and stick to your work. Nenda kakaeni, fanyeni kazi, tumikieni wananchi. Asanteni sana. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Hayo ndo nimeyakusanya kutoka kule mkoani Dodoma. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, kwani Medani TV ipo kwa ajili yako kukuhabarisha kile ambacho tunazidi kukikusanya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.